Tukumbushe kidogo kuhusiana na Masebene kabla sijaanza kukupiga maswali yangu.
Maneno ya mashoga zako mama yalikuvunja imani, ukavunja na kandili ya mapenzi, yani tena hadharani wewe, sijazoea masebene mie, yani ni bora uniache niwe kupenda kote kule, kumbe mwenzangu mawenge.
Kali sana, kali. And hivi kwa nini wasanii ambao mmeanza mziki mkiwa na umri mdogo, mnavyozidi kukua mnazidi kupotea?
Mimi nafikiri ni juhudi tu za mtu za kufanya kazi, kwa sababu mziki sio kama labda mcheza football, yani ukifika tu miaka 30 basi wewe unahesabika kama mzee. Lakini kila mtu ana sababu zake tofauti tofauti, na siwezi kujua sababu za watu wengine, lakini kwangu mimi naona tu ni kuupa muda mziki wako. Usipoupa muda basi utapotea, lakini ukiupa muda utakuwepo, kwa sababu mziki hata ukae miaka 20 hujaimba, ukija ukitoa nyimbo kali unarudi na unafanya vizuri. Yeah.
Okay, tumeona.
Si tuliona kaka zetu kina Alikiba wamekaa nje ya mziki zaidi ya miaka 6 mingapi, lakini wamekuja kufanya vizuri, wamerudi wamefanya vizuri, watu wamepokea. Watu wanataka kitu kizuri.
Okay, kwa hiyo sasa hivi Whitoni ana management ambayo ni nzuri inamsimamia.
Yeah, mimi na familia yangu ambao tunafanya mziki, yani tupo kwa pamoja tunasapotiana ili tufike malengo jinsi pale tufika, lakini kila kitu tunategemea mashabiki zetu, kwa sababu hata uwe na management ya aina gani, kama mashabiki wanakudamp huwezi kufanya vizuri.
Nyimbo zako nyingi waga unaimbia wanawake, yaani ni nyingi, kama sio maisha ya mtu linakuwa ni maisha yako kabisa, uhalisia. Katika nyimbo zako zote ambazo umezitoa, ni nyimbo yako ipi ambayo inahusu kabisa maisha yako?
Masebene ilikuwa inahusu maisha yangu sana, na nyimbo yangu moja inaitwa Shitobe. Soro yangu akachukua, moyo wangu akachukua, jicho langu akatoboa tai, kaniacha sioni mimi. Hizo ni nyimbo ambazo zinanihusu mimi mwenyewe. Nafikiri ndio kwa sababu tu nilikuwa mdogo, mapenzi nilikuwa nimeanza na nini. Unajua mtu anakwambia anakupenda, lakini kumbe baadaye ana vitu vyake vya kando na nini, kwa hiyo vinakuwa vinakutesa. Wamenikomaza.
Oh, yeah. Kwa sasa hivi unataka uniambie mahusiano ni kama umekomaa huko?
Nimekomaa kwa sababu stari na mimi mwenyewe pia nishasogea, nishakuwa kidogo mkubwa mkubwa, sio hata nina ndevu. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho kiukweli kuna njia unapita ili ujifunze. Kwa hiyo kwa sababu tupo kwa ajili ya kujifunza, hatuwezi kuogopa kukosea. Lazima tukosee ili tujifunze. Yeah.
Ukisikia mtu anataka kurudia wimbo wako wowote, unatamani arudie wimbo gani? Na unahisi ni msanii gani anaweza kurudia nyimbo yako vizuri?
Wasanii wote tu wanaimba vizuri. Wasanii wote wanaimba vizuri, ila kikubwa kwamba wasanii wafanye sana mazoezi sasa hivi, kwa sababu mziki ya sasa hivi, mziki wasanii wengi tunaimba kwa mazoea. Mziki sio mazoea, kwa sababu mziki ni kazi. Kaka zetu hao ambao wanatutangulia sasa hivi tunaona ni majiant, wanafanya mazoezi, walikuwa wanafanya mazoezi, wanaimba mziki mzuri. Yaani ukifanya mazoezi, ukiweka juhudi kwenye mziki wako, kazi yako ikiwa bora zaidi, watu wanakupokea na wanafanya vizuri. Kwa msanii yote ambaye anaweza karudia wimbo wangu basi aimbe, lakini tu arudie vizuri, kwa sababu unajua mtu ukirudia wimbo unatakiwa uimbe kuliko mwenyewe aliyeimba. Kwa hiyo sio kitu kibaya, ni kitu kizuri.
Na wimbo gani ambao unatamani?
Au wowote ule, kwa sababu mimi nyimbo zangu zote nzuri. Wowote ule.
Okay. And wasanii ambao wako kwenye new generation ambao sasa hivi wanakuja vizuri, unadhani ni msanii gani unamuona kwa jicho la tatu huyu atafika mbali?
Mimi kwanza sijuagi kwenye new generation ndo muziki wa aina gani, kwa sababu unajua kwa kizazi hivi tunaanza kukihesabia baada ya miaka mingapi ndo tunaweza tukasema huyu msanii ni wa zamani.
Kizazi kipya. Nadhani wa zamani ni kama kina Alikiba wa kitambo, Juma Nature, Mr Blue.
Juma Nature, Mr Blue, na kwa hiyo hawa tulikuwepo sasa hivi ndo kizazi kipya, sio? Watu wafanye kazi kwa juhudi tu, waimbe mziki mzuri. Ukiimba mziki mzuri tu unafika. Si unaona Masia Mungu Dayo amehangaika, amehangaika, ametoa nyimbo nzuri, basi ameenda. Ni kitu kizuri.
Basi umezunguka umekuja kumtaja Dayo.
Mimi napenda. Dayo ni msanii mzuri pia na anafanya kazi na mdogo wangu Mafeeling, kitu kizuri, akijitahidi sasa atafika mbali.